Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni. Njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, asema Bwana.
Yesu anasema, njoni nyote.
Wakachagulia wanajeshi wakapelekwa, labda na wewe umo. Kuna haja wewe kuambiwa kitu cha kufanya kule? Unahisi kule unakuwa umeenda kufanya nini? Bwana asifiwe. Unahisi kule utakuwa umeenda kufanya nini? Kazi gani? Yaani kufanya kazi sikatai, kwa sababu hata kulima pia ni kazi. Unakuwa umeenda kufanya nini? Kuna mmoja akasema kuua. Bwana asifiwe. Yaani huyo ndo amepatia. Bwana asifiwe. Kwa sababu kwenye vita kuna mawili, kufa au. Sasa wewe ndio utakayepambana ili upone au uishi. Lakini kama hautakuwa makini utakufa, kwa sababu wewe na yule unayepambana naye wote mna lengo hili la kuishi. Lakini hamwezi mkaishi wote wawili, lazima mmoja afanyeje? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimetoa mfano huo kwa maana kwamba unajua kuna vitu, kuna wakati pengine mtu unaweza ukapelekwa sehemu usijue. Lakini kama umeshaambiwa kwamba kuna vita, hamna haja ya kuambiwa, utajua kabisa unaenda kufanyaje? Kupambana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini pia hawa hawa wanajeshi, hawa hawa wapiganaji, kuna wakati wakienda vitani, nao wanajua kabisa kuna mawili, kufa au kupona. Kwa hiyo anachokifanya ni kupambana ili yeye afanyeje? Apone. Haijalishi atatumia mbinu gani, lakini kikubwa afanyeje? Apone. Na mtu akienda halafu akarudi, huyo ndio tunamuita nani? Tunamuita nani? Yaani haijalishi alienda kule akajificha, alafu bidi kaisha akarudi, lakini tunachokiamini kwamba yeye ni nani? Shujaa. Haijalishi ameua au hajaua, kikubwa ni kwamba amefanyaje? Bwana asifiwe. Kwa sababu tunategemea vitu viwili, aidha tukachukue maiti au yeye aje mwenyewe. Sasa kama amerudi, tunaamini amemuua yule adui, yeye ndo akawa amefanyaje? Amepona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa vita nzuri ni ile ambayo mtu anaijua. Hiyo inakuwa nzuri. Hata yule anayepigana anakuwa ameshajiandaa hata kisaikolojia. Lakini vita nzuri ni ile ambayo unapambana huku ukijua unayepambana naye yukoje, ana nguvu gani, ana uwezo gani. Kwa sababu kuna mwingine inawezekana ana nguvu kuliko wewe, au ni mrefu kuliko wewe, au ni mfupi kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapomfahamu kwanza huyo unayepambana naye, ndio sifa ya kwanza ya wewe kushinda. Haleluya. Haleluya. Sasa tukiachana na huko, nitaomba tusome Ezekieli sura ya 44 mstari wa 24a. Nabii Ezekieli 44 mstari wa 24a. Karibu.
Biblia inasema Ezekiel 44:24a, na katika mashindano watasimama ili kuamua.
Amina. Mungu akubariki. Biblia inasema na katika mashindano watasimama ili kuamua. Sasa sisi ni wanajeshi. Kwa wanaoandika somo linasema mashindano. Somo linasema mashindano. Ezekieli aliandika akasema, na katika mashindano watasimama ili kuamua. Ezekieli hapa nimesoma tu ni maelezo marefu sana na nimesoma sura 44, lakini ukianzia sura ya kwanza mpaka hapa utapata mwongozo wa hili neno mpaka naandika hivi alikuwa na maana gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Alikuwa anaandikia taifa la Israeli kwamba ni taifa ambalo wao huwa wako vitani siku zote. Lakini hapa alikuwa amewachagua, Mungu alikuwa amechagua baadhi ambao watasimama kama waamuzi watakao kuwa wanaamua kwenye mashindano. Bwana asifiwe. Haleluya. Mashindano maana yake ni, maana neno kushindana, hili ni neno la Kiswahili lenye maana kupambana au mapambano baina ya sehemu mbili au zaidi. Mashindano ni mapambano baina ya pande mbili au zaidi. Sasa kwa mujibu wa Biblia, mtu yoyote ambaye ameokoka huyo ni mwanajeshi. Ndio maana nimeanza na mfano wa mwanajeshi. Mtu yoyote ambaye ameokoka, ukishatangaza kwamba wewe umeokoka na unampenda Yesu, tayari wewe umemtangazia yule adui kwamba bwana, wewe tayari umeingia wapi? Vitani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo vita ina pande mbili, kati yetu sisi na upande wa pili wa mwovu Ibilisi. Kwa hiyo kati yetu sisi na yeye tuko kwenye mapambano, tunapambana. Na Mungu wa mbinguni ameahidi thawabu, ameahidi zawadi kwa yeyote ambaye atamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo thawabu ipo, Mungu akashaweka dau, atakayeweza tu kupona akarudi salama. Nafikiri wote tunafahamu kwamba sisi hapa duniani sio kwetu. Duniani sio kwetu, ila tumeletwa ili tufanyeje? Tupambane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo atakayeshinda hii vita ndiye ambaye atapelekwa mbinguni nyumbani kwao, yaani atarudi. Halafu kuna zawadi au thawabu ambayo Mungu ameshaiweka kwa ajili ya huyo atakayeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma Yeremia 1:4, Biblia inasema kabla sijakuweka tumboni mwa mamako nalikujua, na kabla sijakutoa nalikutakasa, nimekuweka. Kwa hiyo kila binadamu anayezaliwa anajua kabisa kwamba kilichomleta ni kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Paulo akaandika, akawaandikia Waefeso, akawaambia uzuri wa vita yetu, kwamba hii vita tulionayo sasa ambayo tumewekewa ili tupambane, si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 6:12, kwamba vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote tunafahamu kwamba tuko vitani, tuko tunafanyaje? Tunapambana. Lakini vita yetu haiko kimwili, iko kiroho. Sasa sisi tunalifahamu hilo kwamba vita tulio nayo haiko kimwili, iko kiroho.
Na tunayepambana naye hayuko kimwili, yuko kiroho. Somo lililopita, wakati nimesimama, kuna kitu nilikizungumza kwa habari ya mtu kwamba tuko aina mbili. Yaani Mungu ametuhakikishia kwamba sisi ni washindi. Tukishindwa ni sisi tumeamua kushindwa. Kwa sababu sifa pekee ya sisi ni kwamba we are two in one. Yaani tuna mwili wa hapa duniani, lakini tuna mwili wa kule mbinguni. Yote miwili Mungu ameijumlisha pamoja. Lakini hata waimbaji sasa hivi wameimba wakasema hata vyote vilivyopo duniani tukawa tumepewa sisi. Kwa hiyo sisi hapa ni kwetu, na hapa pia tuna mamlaka ya kumiliki kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima tupambane tukifahamu kwamba tunayepambana naye yupoje. Nimesema hamna vita nzuri kama vita ambayo unapambana na mtu ambaye hajui kama yuko vitani. Unajua shetani amewashinda wengi kwa sababu wengi wako vitani lakini hawajui kama wako vitani. Na ndio maana maisha ya Ukristo yametokea kuwa magumu. Sababu ni kwamba vita yenyewe haionekani kwa macho, ni vita ambayo iko rohoni. Sasa shetani kule rohoni amejikuta anatushinda kwa sababu hatujafahamu kama tuko wapi vitani. Na zipo sifa za mtu anayeshindana. Yaani mtu yeyote anayeshindana huwa anaamini kwamba lazima atwae nini? Ushindi. Kwamba lazima ashinde. Ndio imani ya mshindanaji au ya mpiganaji. Sasa sifa mojawapo ya mtu anayeshindana ili apate huo ushindi, cha kwanza lazima awe na imani na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Awe na imani ya ushindi, yani aamini kwamba anafanyaje? Atashinda. Ukishakuwa na imani hiyo ya ushindi utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma habari za Daudi, Mfalme Daudi ni mtu ambaye Mungu alimuita angali mdogo. Sasa wakati ule wa Daudi angali mdogo, Waisraeli walikuwa na maadui. Na moja ya maadui wakubwa wa Waisraeli walikuwa ni taifa moja la Wafilisti. Hawa wamewasumbua sana Waisraeli. Sasa katika wale Wafilisti alikuwepo mtu mmoja shujaa. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Goliath. Goliath alikuwa tishio. Yaani kilichowafanya wao washindwe ni kwa sababu Goliath mwenyewe ukimwangalia kama huna imani, we mwenyewe kabisa unajihesabu kwamba umeshashindwa vita. Na hapo ndipo alipokuwa anawaweza. Lakini Daudi na udogo wake akawa na hichi kitu, imani ya ushindi. Akawa naamini kwamba yeye anaweza, na akawa naamini kwamba vita ile atashinda. Sasa hili swala limsumbua sana mfalme pamoja na Waisraeli wote. Kila siku anatafuta mbinu ya kushindana na Goliati, lakini wanashindwa. Yaani mfumo wa vita iliyokuwepo kipindi hicho, walikuwa hata wapigani. Yaani wakienda tu wakimuona Goliati, wao wenyewe wananyosha mikono, wanasarenda kwamba kwa hapa hatuwezi. Lakini Daudi akamwambia kitu mfalme. Akamwambia, mimi huyu mtu lazima nitapambana naye na nina uhakika nitashinda. Mfalme mwenyewe hakuamini kwamba kama wanajeshi ambao wana uzoefu na vita wameshindwa, huyu mtoto mdogo anawezaje? Lakini yule mfalme alikuwa na hekima, akasema ngoja nimwache huyu mtoto nione atafanyaje. Biblia inaeleza kwamba Daudi Hata hakutumia nguvu, aliweza kumshinda. Kilichomfanya ashinde ni ile imani aliyokuwa nayo kwamba atafanyaje, atashinda, ambayo hata sisi kama watumishi wa Mungu tunapaswa tuwe na imani, yaani tuweka imani kwamba mimi ni mshindi, hapo tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kitu kingine ambacho nimekuwa nikikifikiria sana, ambacho sisi hichi ndo tunapigwa bao, watumishi wengi tunashindwa hapa. Kuna kitu kinaitwa hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu naomba tuseme hekima na maarifa. Naomba turudie tena, hekima na maarifa. Sasa hekima na maarifa ndiyo silaha pekee ambayo tukiwa nayo itatusaidia kushinda dunia hii. Kwenye Yohana aliandika akasema, shetani amejikuta anakuwa Mungu wa dunia hii. Wakati huo huo Mungu ametupa kuimiliki nini? Dunia. Shetani kwa nini amejimilikisha? Baada ya kuona sisi wamiliki hatutambui kama sisi ni wamiliki. Kwa hiyo yeye akawa amefanyaje? Ameichukua kwa nguvu. Sasa baada ya kuichukua akajua kwamba hawa ipo siku watadai haki yao. Alichokifanya akaweka mitego. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa duniani kila kitu unachokiona ni mtego. Bwana tusaidie. Yaani huyu huyu shetani kaweka vitu hapa duniani kwa mtego. Kuna kitu kikigusa ni mtego. Kuna kitu ukikifanya ni mtego. Kuna kitu ukikiweka mdomoni ni mtego. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hekima pekee ndiyo itakayotufanya tuweze kutofautisha kipi ni mtego na kipi sio mtego. Na kama ni mtego nifanye nini? Maana halisi ya neno hekima. Hekima ni kujua jambo sahihi na kutenda kwa wakati sahihi. Hekima ni kujua jambo sahihi na kutenda kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ninaomba wanafunzi wawili wenye nguvu, kama unajua una nguvu. Na sifa ya mwanafunzi mwenye nguvu lazima awe kijana, si ndio? Kwa sababu Biblia haijasema wazee wana nguvu, ilisema vijana ndo wana nguvu. Sasa naomba vijana wawili waje hapa mbele. Vijana ambao wanahisi wana nguvu. Simama tu hapo hapo. Mungu akubariki. Amina. Haleluya. Naomba nikuulize, una uhakika una nguvu za kutosha? Yaani unaweza kufanya kitu chochote? Vipi, una uhakika? Sasa naomba niwape kazi moja. Mkiweza ndio nitajua kweli mnachokiongea mko sahihi. Wewe naomba usogee pale. Yes, huku. Na wewe sogea tu pale. Kwa samani sogea kwa hivi. Sogea mpaka ukutani. Ushike ukuta kwa mikono yako miwili. Ageuka, ugeukie na wewe. Sasa naomba usukume huu ukuta mpaka uanguke. Na wewe. Niwape dakika ngapi? Au ukimaliza unaniambia. Haleluya. Tayari. Umefanikiwa? Umefanikiwa? Sawa, naomba tuwapigie makofi. Naona mje hapa. Sogea hapa. Bwana asifiwe. Hebu naomba mmoja anisaidie. Hii kazi waliokuwa wanaifanya inawezekana?
Hii kazi waliokuwa wanaifanya inawezekana? Niulize swali la pili. Wakati Mungu anaumba dunia, huu ukuta ulikuwepo? Nani kauweka? Wanadamu wangapi waliweka ukuta? Mimi nafikiri ni fundi alikuwa mmoja. Hata kama alikuwa wawili, sidhani kama hilo eneo tu alitengeneza wawili. Sina uhakika huo. Sasa kama aweza kuweka ukuta, ameshindwaje yeye kuutoa? Mimi ninachokiamini, uwezekano wa kuondoa ule ukuta kama nilivyokuwa nimewaambia upo. Wanaweza. Au nimekosea? Kwamba hili jengo hawezi kalibomoa. Sasa walichokosea hawa ni nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani nguvu kama alivyosema wanazo. Tena anaweza kabomoa nyumba zaidi ya, si nimesema huu ukuta upande mmoja, wanaweza kabomoa zaidi ya hizi nyumba 10. Wanaweza. Lakini walichokikosea ni kwamba maarifa wanayo. Si ndio? Jamani, maarifa, nimeanza na hekima. Hekima ni uwezo wa mtu kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi. Maarifa ni ule uwezo au ujuzi juu ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mfano, wote tuna ujuzi wa kupika. Wote tuna ujuzi wa kupika. Yaani tuna maarifa kwenye swala la upishi. Mimi mwenyewe napika. Bwana asifiwe. Na mimi siamini kama kuna mtu humu ndani hajawahi kupika. Na tunajua. Lakini unaweza kukuta mimi nimepika ugali na dagaa na wewe umepika ugali na dagaa, lakini unakuta wewe wa kwako ni mtamu kuliko wa kwangu, wakati unga ni ule ule na mboga ni ile ile na wote tumetumia mafuta ya kolie. Sasa hapo manake kuna kitu kuna kitu kimenishinda. Bwana asifiwe. Yaani yale maarifa ambayo ninayo nimeshindwa kuyatumia. Sasa uwezo wa kutumia maarifa, hiyo ndo nini? Ndo hekima. Hawa wana maarifa ila hawajatumia maarifa yao. Sasa niulize swali lingine, ungekuwa wewe ungefanyaje? Umepewa hii kazi ya kuvunja ukuta. Naomba unyoshe mkono. Ndio. Angechukua nyundo. Tumpigie makofi mawili. Nimesema hekima manake ni ule uwezo wa kutumia, wa kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi. Kwa mfano leo ni Jumapili, tuko humu ndani. Kwanza haiwezekani wao wabomoe wakati tumo ndani, ndio la kwanza. Kwa hiyo huu sio wakati wa hili jengo kufanyaje? Kubomolewa. Ila wao wamekomaa kabisa na wangekuwa na nguvu hizo mpaka sasa hivi ukuta huu na huu umeshaanguka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo walitakiwa wajue ni wakati gani hapa panatakiwa pafanyeje? Pabomolewe. Mimi nahisi huu sio wakati wa hizi kuta kuondoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini hata kama ni wakati, je, unatumia silaha gani? Si ndio? Hata kama tulisema sasa tuvunje, bado mikono haitatosha kufanyaje? Kuvunja. Kwa hiyo hekima ndiyo njia nyingine pekee ambayo itatufanya sisi kuweza kumshinda nani? Shetani. Kwa sababu shetani yeye hapo ndo ametupiga bao. Yeye anatumia sana akili kuliko nguvu. Sisi tunatumia nguvu kuliko hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sulemani aliandika akasema kila jambo lina wakati wake. Sasa kila kitu hapa duniani kimetegwa. Yaani hata nguo unayoinunua yawezekana ina mtego. Bwana asifiwe. Sijui kama mna ushahidi na haya mambo. Wangapi wananielewa?
Kama unielewe hata usinyoshe, nitakuelewesha tu. Kila kitu ambacho kipo hapa duniani kimetengenezwa kwa mfumo wa kupambana na sisi. Shetani anajitahidi kuvumbua vitu. Hiyo ndio hekima ya kishetani. Anajitahidi kutengeneza vitu kwa mfumo ambao tunavyozidi kuvitumia ndio vinazidi kutumaliza nini? Nguvu. Wakati niko kijijini kule kwetu, wakati ningali mdogo, tulikuwa na kawaida ya kutega kule polini. Tunatega labda ndege au hata wanyama wadogo wadogo. Sasa kwenye mtego unavyotega, mtego nao una sifa zake. Mtego lazima uwe na kivutio. Yeye unatega kabisa, halafu unaweka pembeni vitu ambavyo vitamfanya yule ndege ashawishike kwenda pale. Wangapi ambao kufanya hivyo, kutega kama ilivyokuwa natega? Hapa ni wababa tu na wakaka, lakini wamama Mungu awabariki kwa sababu nyie hamtegi. Kwa hiyo unajikuta unaweka kama ni mahindi kidogo. Sasa unafanya sasa yule ndege anashawishika, anafanyaje? Anaenda. Sasa wakati anapambana na yale mahindi kama vizawadi zawadi, yani vitu vinamvutia, anajikuta tayari mtego unafanyaje? Unamnasa. Mungu awabariki jamani, tuwapigie makofi. Kwa hiyo katika vita tulionayo ni kwamba maarifa kila mtu anajua. Yaani hapa tulipo hamna mtu ambaye hajui habari za shetani, hamna mtu ambaye hajui kwamba tuko tunapambana na shetani. Lakini ni kwamba tunashindwa kwa sababu hatutumii hekima. Yaani ule utambuzi wa kujua tufanye nini kwa wakati gani ndio hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tumejikuta tunatenda dhambi kila wakati. Na unavyotenda dhambi, hiyo ndio kosa la kwanza ambalo umelifanya kwa adui. Yaani ukishafanya kosa tu tayari hapo ndo unaanza kufanyaje? Unaanza kushinda. Yaani unamrahisishia yule adui aweze kukamata vizuri. Sasa shetani ametukamata hapo. Yaani unaweza kukuta tu unatembea, unapigwa mtego. Mtu anakuambia, warokole nao jamani kwa kuvaa GB4. Hivi nikisema GB4 mnanielewa? Yaani zile suruali kubwa. Yaani anakuambia, yaani anatamkia maneno ambayo
Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka